Hii ni sehemu ya 16, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Kumbuka simulizi hii na nyinginezo nyingi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment zinapatikana tu kama utadownload application yetu mpya kabisa ya Simulizi Mix Play Store. Kama uko nayo ile ya zamani, basi futa, pakua hii mpya na ya kisasa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J Kihimbi anayepatikana kwa simu nambari 0676 012561 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 15 tuliisha pale ambapo tuko ndani ya chumba cha hoteli. Jini Sharifa bado analazimisha kufanya mapenzi na mimi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya mwisho. Aliendelea kucheka yule jini, nikaishiwa na nguvu kabisa, huku akili yangu na moyo wangu vikizidi kutafakari kujua nini cha kufanya. Hakika ilikuwa inaogopesha sana kutazama jambo kama lile likiwa linatokea katika maisha yangu. Nilikuwa naogopa sana kama ningeweza kutokewa na jambo lile. Ndipo nilipoamini kwamba kila jambo huwa na wakati wake, na kufanya zuri wakati mwingine huhitaji kurudishiwa zuri lake hata kama kuna hatari zaidi, lakini yeye huwa hawezi kabisa kutambua hatari hiyo. Huhitaji kurudishiwa zuri lake hata kama kuna hatari kiasi gani, lakini kwake yeye huwa hahitaji kabisa kutambua hatari hiyo. Yule jini akanisogelea, mwishowe akanifikia kabisa nilipokuwa. Kumbuka sikuwa na nguo yoyote ile, hata lile taulo pia nililokuwa nimelivaa wakati natoka bafuni nalo pia lilikuwa limefunguka na kubaki mtupu kabisa. Nilikuwa uchi, tena uchi wa mnyama. Sikuwa na uwezo kabisa wa kusogea tena pale ndani, kwa maana nilifika mwisho katika kusogea. Nilikuwa nimeufikia ukuta wa kile chumba. Nikajiweka tayari kwa baya lolote itakaloweza kunitokea, kwa sababu sikuwa na nguvu yoyote kabisa ya kusema nipambane na yule jini. Nikafunika macho yangu tu kukubali matokeo. Kwa mara ya kwanza nikamkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu niliona jambo lile wa kuliweza ni Mwenyezi Mungu pekee, hakuna mwingine zaidi yake. Nikakumbuka mambo mengi sana aliyokwisha kupita huko nyuma. Dakika nilipitia katika mateso makubwa sana. Nilipokuwa naendelea kuomba, ghafla nikaanza kusikia nguvu fulani ya ajabu iliyokuwa imeanza kupenya katika mwili wangu. Ilikuwa ni nguvu iliyokuwa imeanza kunipa kasi zaidi ya kuendelea kumuomba Mungu. Dakika moyo wangu ulijawa na imani tosha sana juu ya Mwenyezi Mungu. Nikamwona yule jini akihangaika na kujua wapi pa kukimbilia. Alianza kuzunguka huku na kule akitafuta njia ya kutokea, lakini ilishindikana. Akawa anaisha mdogo mdogo tu, mikono ikaisha yote, miguu ikafuatiwa kuisha, hatimaye akapasuka kabisa na kusambaratika kabisa. Vinyama kadhaa vya mwili wake vilitua mwilini mwangu, lakini sikuogopa, nikaendelea kuomba zaidi. Niliendelea kusali tu katika chumba kile. Sauti za ajabu zikaendelea kusikika kila kona, lakini hata vile vinyama pia navyo vilikuwa vinapotea potea, hatimaye navyo vikaisha. Nilizidi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa kunisaidia kutoka katika ile hali ya hatari. Ukiwa na imani, ukiwa na imani, ukiwa na imani, ni kweli kabisa mapepo unaweza kuyapiga ngumi. Nikafuata nguo zangu zilipo, nikazivaa upesi upesi, kisha nikatoka mle ndani. Lakini kasheshe nyingine ilikuwa ni upande wa mapokezi. Nilikuwa natakiwa kulipia chumba na kisha kuondoka. Na hapo ndipo akili yangu ikaanza kuwaza na kuchanganyikiwa. Nikaelezwa kwamba chumba nilikuwa nimekata mimi mwenyewe, kwa hivyo nilikuwa natakiwa kulipa mimi mwenyewe pia. Sikutaka kubishana nao kwa sababu niliona jambo lilifanyika kimazingara kabisa. Nilikuwa nadaiwa kiasi cha shilingi 50,000 za Kitanzania. Nilishukuru sana Mungu kwa maana kiasi cha pesa walichokuwa nahitaji nilikuwa nacho mfukoni, japo hakikuwa cha kwangu, lakini nikaamini kwamba kulipa pale ni bora zaidi kuliko yule ambaye alikuwa amenipa pesa yake. Nilipomaliza nikaondoka jumla jumla, huku nikiwa siamini kabisa kilichokuwa kinahitajika kunitokea. Nilikutana na yule aliyenipa ile pesa, nikamweleza ukweli wa kila jambo ya kuwa mbishi, akanielewa na kisha kunipa muda wa kuirudisha ile pesa. Sikuwa na pingamizi juu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu. Nilifika kanisani na kisha kumshukuru Mungu, nikatoa shuhuda ile mbele za watu. Wengi kati yao walinionea huruma sana.
na baadhi wakanichangia kwa kiasi kidogo ili nianze maisha mapya. Nashukuru sana kwa moyo wao wa upendo. Na siku 5 baada ya tukio lile, nilipokea simu ambayo sikuijua kabisa ilikuwa ni simu kutoka wapi. Namba ilikuwa ni ngeni tu. Sikujiuliza sana, nikaipokea na kisha kusikia kilichofanya simu ile ipigwe kwangu. Sikujiuliza sana, nikaipokea na kisha kumsikiliza mpigaji. Ilikuwa ni simu njema kwangu, ilikuwa ni simu ya mafanikio pia. Nilikuwa nimeitwa kijijini kwetu kule ambako watu walikuwa na hasira na mimi, lakini hasira zao zilishuka na kisha kupunguza jazba. Hawakuwa na nia mbaya juu yangu tena, licha wao kujua kwamba nilikuwa mtoto aliyekuwa anafuga majini, yaani baba yangu. Kumbe ile siku wakati natoa shuhuda kule kanisani, kulikuwepo na mmoja kati ya wanakijiji na alifuatilia sana shuhuda yangu. Na kwa bahati nzuri pia alisimulia kila kitu bila kuacha jambo lolote kule kijijini. Nilikaribishwa tena kama mwanakijiji, nikaonyeshwa na baadhi ya mali ambazo wazazi wangu waliziacha. Nikaanza maisha yangu mapya kule kijijini. Sikuona faida ya mjini tena, kwa sababu mjini nilikuwa naishi kwa uchezaji tu wa mpira. Kwa hivyo baada ya matatizo yangu kuisha, kwa bahati mbaya ile timu yetu ya mpira ikawa nayo imesambaratika. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 16 na ndio mwisho wa simulizi hii nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Lakini kumbuka ku-download application yetu nzuri ya kisasa ndani ya Play Store. Ingia Play Store, download application ya Simulizi Mix. Kama uko nayo ile ya zamani, futa ile, kisha pakua hii mpya tuliyoboresha.